Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amependekeza jina la Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina la Mpango limesomwa bungeni hii leo na Spika wa Bunge Job Ndugai aliyeletewa bahasha iliyoandikwa jina la Mpango na mpambe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu.
Serikali imetangaza kuanza kwa tahasusi yani combination mpya tano kwa ajili ya wanafunzi watakaoingia kidato cha tano mwaka 2021. Kwa habari zaidi tujiunge na John Maarifa.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo Jumatatu Machi 29, 2021 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari. Na combination hizo ni kama ifuatavyo: fizikia, hesabu na kompyuta PMC, Kiswahili, Kifaransa na Kichina KFC, Kiswahili, Kiingereza na Kichina KEC, Physical Education, Biology na Fine Art PBF na Physical Education, Geography na Economics yani PGE. Jafo amesema combination ya PMC itatolewa katika shule ya sekondari Dodoma ambayo itakuwa ni maalum kwa wasichana na ambapo kwa wavulana itakuwa sekondari ya wavulana Iyunga. Amesema combination ya KFC na KEC itatolewa katika shule ya sekondari ya wasichana Morogoro na ya wavulana Usagara, wakati PBF na PGE itatolewa sekondari ya wasichana ya Makambako, shule ya sekondari ya wavulana Kibiti na sekondari ya Mpwapwa ambayo ni ya mchanganyiko.
TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha tahasusi mpya tano ambazo ni Physics, Mathematics and Computer Science. Hii combination hii mwanzo haikuwepo, nyinyi mnafahamu. Physics, Mathematics and Computer Science inaitwa PMC. Hii ni combination mpya. Kwa kuanzia itatolewa katika shule ya sekondari ya Dodoma iliyoko mkoani Dodoma kwa ajili ya wanafunzi wasichana. Kwa hiyo wataondoka katika combination ya Physics, Mathematics and Computer Science itatolewa kwa kuanzia katika shule moja pekee, shule ya Dodoma, lakini kwa upande wa wasichana, na shule ya Iyunga, shule sekondari ya Iyunga iliyoko mkoani Mbeya kwa ajili ya wavulana. Kwa hiyo combination hiyo mwaka huu tutaanza na shule mbili, shule ya Dodoma na shule ya Iyunga iliyoko kule Mbeya. Kwa hiyo Iyunga itakuwa ni special kwa ajili ya wavulana na halikadhalika Dodoma itakuwa special kwa ajili ya wasichana. Kuna taasisi nyingine ya Kiswahili, French and Chinese. Hii haikuwepo mwanzo. Sasa mwaka huu tuna taasisi nyingine mpya hii. Tunafahamu wanafunzi wetu wengi sana walikuwa wanasoma masomo ya Kifaransa na Kichina ambayo sisi nawasaidia. Mwanzo walikuwa wanakosa taasisi maalum, na nyinyi mmefahamu kisa cha mkalimani sasa hivi kilivyokuwa kinatandaa sana katika mitandao yetu. Maana yake tunafanya maandalizi ya kupata wakalimani wengi wengi wenye fani hizo katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na somo la Kiswahili, French and Chinese. Alafu combination nyingine itakuwa ni Kiswahili, English and Chinese. Haya yote ni masomo ya lugha, kuwatengeneza watu wetu kwa katika lugha. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wanakosa fursa hizo. Kwa hiyo tunatengeneza foundation nzuri katika lugha mbalimbali nchini mwetu kuanzia mwaka huu, ambazo zitatolewa katika sekondari za Morogoro kwa wasichana na Usagara iliyoko kule mkoani Tanga kwa wavulana. Kwa hiyo taasisi hizi mbili tutazitoa katika sekondari hizo, Morogoro sekondari kwa ajili ya wasichana na Usagara sekondari kwa ajili ya wavulana. Alafu utakuwa na taasisi Nyingine ya physical education, biology na fine art. Hii naye ni mpya. Lakini tutakuwa na taasisi nyingine inaitwa Physical Education, Geography and Economics. Sasa hizi zote ni fani, ni taasisi mpya, mwanzo hazikuwepo. Tutakuwa na Physical Education, Biology and Fine Arts, na kutakuwa na Physical Education, Geography and Economics. Hizi zitatolewa katika shule za sekondari za Makambako kwa ajili ya wasichana na Kibiti kwa ajili ya wavulana pamoja na Mpwapwa kwa ajili ya wasichana na wavulana. Kwa hiyo Mpwapwa itakuwa kwa ajili ya wasichana na wavulana, lakini Kibiti itakuwa ni kwa ajili ya wavulana na Makambako itakuwa kwa ajili ya wasichana.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.